Wito umetolewa kwa wanawake kuzingatia usafi katika biashara zao pamoja na usafi binafsi ili kuwavutia wateja na kuwaridhisha pindi wanapotaka kufika katika biashara hizo. Wito huo umetolewa na afisa mtendaji wa kata ya Kitunda Bi Leticia Chipando alipokuwa akizungumza na wanawake katika uzinduzi wa jukwaa la wanawake kata ya Kitunda, uzinduzi uliofanyika ofisi za Chama cha Mapinduzi kata ya Kitunda.
Naomba kwa dakika chache, wakati mgeni rasmi anajiandaa kuzungumza na hadhira hii, mimi niende moja kwa moja kwenye swala la usafi kwenye biashara zetu. Haijalishi ni biashara ya chakula, haijalishi ni biashara ya duka la nguo, haijalishi ni biashara ya viatu na kadhalika na kadhalika. Usafi ni kila kitu. Wamama mpo? Huwa tunapokea wageni pale ofisini kwangu, naangalia kushoto kulia, watakula wapi lunch, watapata wapi chai. Nikiangalia migahawa, kweli unaweza kuwa unapika vizuri, lakini mazingira je, yanaweza akakuangusha. Kwa hiyo mimi kwa dakika chache mniazime masikio yenu nizungumze na nyie wamama wenzangu juu ya usafi kwenye biashara zetu. Wewe mwenyewe unatakiwa uwe smart. Yaani wewe mwenyewe umvutie yule anayekuja, yaani mteja wako wewe unapaswa umvutie kabla hata hajala kile ulichoandaa, au hajanunua nguo, hajanunua pochi, hajanunua viatu, wewe mwenyewe. Usafi ni kwenye mavazi, usafi ni kwenye mazingira, usafi ni kwenye lugha. Wamama mpo? Lugha. Wanasema kauli njema ilimtoa nyoka. Yes. Utakavyomuita yule mteja kimavazi, kimuonekano, kilafudhi, kilugha, atavutiwa tu na biashara yako. Nimefanya biashara ya mgahawa, huwezi amini, nimelisha madaktari. Ukiona daktari anakula kwako, ujue umejidhibiti, yani umejitosheleza kwenye swala zima la usafi. Tunajisahau, kuna kipengele kidogo tu kwa mamalishe. Maji yako ya kunawa hakikisha muda wote yana joto, yaani ile tunaanza kumvutia mtu hata hajala hicho chakula. Maji ya baridi hapana. Hata waume zetu tusiwanawishe maji ya baridi jamani. Na wapeni vionjo hivyo, ishukue hiyo itakusaidia. Maji ya moto, sio ya kumbabua kama ya kunyonyolea kuku, yawe na kijoto joto fulani hivi. Haya, kwenye wale wapika chakula, mamalishe, funika nywele zako, yaani hata kama ni nzuri kiasi gani, mteja akikuta umezifunika anavutiwa zaidi kuliko ukiziacha wazi. Zistiri zile nywele. Nywele wanasema huwa hazina uchoyo, zinaruka tu kokote. Jamani, ndala zinarusha mchanga. Jitahidi upate hata kiraba. Tumejaliwa Kitunda yetu tuna mnada, kuna viatu vya bukubuku pale. Vaa kiraba chako. Wapendwa mpo? Biashara na matangazo, ukijiweka smart, biashara yako itakuwa smart. Asanteni.
Makofi na vigelegele jamani.